Yes, mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, leo uko na mimi niite Beatrice, wengi wanapenda kuniita Superwoman. Leo nimekuja kukutana na director wetu mzuri ambaye anafanya mambo makubwa hapa ndani. Huyu anaitwa Director Zix. Naomba uwe nami mwanzo mwisho wa kipindi chetu. Karibu. Kaka, mambo vipi?
Poa, mzima kabisa.
Nzima. Mishe vipi?
Ai, tunamshukuru Mungu.
Ya, nakuona umehamia huku. Unaweza ukatuambiaje na wakati tunazoea kukuona kwenye mambo ya kwaya kwaya huko?
Kuhamia huku vipi?
Huko kwenye udirector.
Saa, unajua mimi kwa nilianza tu, bado nilikuwa sijawa na fani yoyote, lakini nilivyoanza fani ya udirector, so udirector ulinipa busy sana mpaka nikapenda ya.
Umeoa?
Ya, nimeoa.
Au huko kwenye kwaya ulikuwa unaenda kutafuta mademu?
Hamna, mademu ilikuwa ni kawaida, so tu mpaka kwayani. Yaani hata tofauti na kwao walikuwepo, lakini sio hivyo tu, ni kupenda kazi.
Walikuwepo wengi?
Siwezi nikasema kwamba walikuwepo wengi. Wapo mpaka hivi si wapo. Ila mtu anachagua yule ambaye anamhitaji basi. Inakuwa ni hivyo.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado uko kwenye kitengo cha kuchagua.
Hapana. Sasa hivi mimi nimeoa, nina mke.
Na watoto wangapi?
Wawili.
Na kwa nini uliamua kuacha kwaya na kuhamia moja kwa moja huku?
Kwaya sijaacha. Kwa tunaendelea, sema tu kuna muda yani tunaimba, kuna muda tunatulia kwa sababu kulingana na ubizi wa kazi.
Kwa hiyo hii kazi inakufanya uwe bize. Na vipi kuhusu hii kazi yenu, maana tunasikia kwamba kila director ni malaya.
Hapana, sivyo. Unajua ni hali ya mtu, hali ya mtu ndio inampush yani mtu kuonekana yuko hivyo. Kwa sababu kila kazi tunafanya, lakini sio sababu ya kuonekana ni malaya. Kwa sababu isema ni kazi tunaifanya ndio maana watu wanachukulia hivyo, ila sio hivyo.
Sasa unaweza ukaniambia ni changamoto gani ambazo unakutana nazo kwenye hii kazi?
Changamoto kubwa sana za udirector ni kama hizo hizo unazozisema hapo. Kwa sababu kule nani kuna muda unakutana na watoto wazuri kipindi po shooting location, yani inakuwa ni changamoto baadhi. Zaidi sana hizi nyimbo za sijui niite Bongo Flava, sijui niite Nyatu Flava, sijui nitaje hizi nyimbo. Kwa kuna muda kabisa inakupa changamoto kubwa kulingana na wale watoto wa kike. Inakuwa hizo ndo changamoto kubwa sana za hizi kazi.
Unakuwa unawatamani au?
Inafika tu sio kutamani, na maana kwamba jinsi tu watu wanavyojiweka yani. Ndio maana hizo changamoto sisi madirector tunazipata sana.
Okay. Na vipi sasa kuhusu labda hii kazi, maana unasema kwamba kuna muda unaimba na kuna muda unaacha. Na kwa nini uache na kwa nini uendelee kuimba?
Kulingana na kazi kuwa nyingi. Yaani kwanza mimi sipo sana hapa. Sana, yani kazi zangu nyingi sana nafanya nje ya hapa, mazingira ya hapa nyumbani. So lazima kwaya hivyo nitakuwa nimeacha kwa muda. Nikirudi tena tunaendelea.
Sasa kwenye hii kazi ya udirector, una direct tu nyimbo za gospel au una bongo flava pia unafanya?
Vyote nafanya, maana nilianza movie. Ila unajua mtu anapush sehemu moja kulingana na watu wako wapi. Nilipoanza movie nikaja kwenye gospel. Sasa watu wengi walinikubali sana kwenye gospel. Ndio maana nina mafansi wengi au kazi nyingi ni za gospel kuliko hizi nyingine za bongo flavor, lakini zote ninafanya.
Hii kazi ya udirector ulianza mwaka gani?
So hii kazi ya director nafikiri nilianza mwaka 2018 kuingia 19. Nikaanza hii kazi ya udirector.
Na kwa nini labda kuanza 2018 kuingia 19 na mpaka leo, na tuseme ndani ya hii miaka miwili jina likatoka kwa kasi sana, na kwa nini miaka yote hilo ilikuwa limejificha?
Bado nilikuwa sijajua. Yaani bado ndo nilianza kidogo yani kujisogeza kwenye hizi kazi. Ilivyofika tu watu kuanza kunikubali ndo hii miaka miwili mlioiona hapa.
Sawa, hongera sana. Na labda nikuulize kwamba mwakani, yani mwisho wa huu mwaka, umetuandalia ngoma gani kali ambayo itafunga mwaka? Maana leo tumekuja kufunga mwaka na wewe.
Ngoma ni nyingi sana. Ni nyingi sana. Sema kwa sababu naweza kusema labda mazingira ya hapa labda, lakini nje ni nyingi sana. Na hivi ninavyokuambia hivi kuna zingine tatu zimepostiwa leo. Zote ni kazi yangu. Kwa hiyo niseme kwamba kwa mazingira ya hapa kuna msanii anaitwa Motion B, Tutaachia naye ngoma. Kuna msanii anaitwa Chen Frank, tunaachia naye ngoma. Wote hao ni wananani. Lakini pia kuna kundi nyingine anaitwa ni Good Sound, wana gospel, pia tunaachia naye ngoma.
Okay. Labda unaweza ukawaambia nini watazamaji? Maana hapa umetutajia majina ya wasanii lakini hujataja ngoma zenyewe. Kwa hiyo unabidi labda kuna mtu ana shamra shamra kuziona akaenda YouTube. Unaweza ukatuambiaje?
Amna, kuna ngoma inaitwa Don't Go, wataiona. Kuna ngoma inaitwa Mimi Ndo Mimi, wataiona. Hao ni hizo ni Bongo Flava. Ya, kwa njia ya gospel ni Shukrani, wataona. Ila akitaka kuona zaidi, kwanza leo kuna ngoma tatu zimepostiwa, waanze kuenjoy kwanza leo mpaka mwaka mpya wataona.
Ngoma gani na ngoma gani ambazo zimepostiwa siku ya leo?
Kuna ngoma inaitwa Majira. Kuna ngoma inaitwa ngoma gani tena hii, Agizo. Lakini pia kuna ngoma inaitwa nani, Nashangaa. Ni kwa nini? Yani ninashangaa kiasi gani Mungu amenisaidia nimefika, nimeuona mwaka mwingine tena.
Asante sana. Vipi kuhusu hili shindano ambalo litafanyika la mwisho wa mwaka la madirector? Upo?
Amna, bado sijaingia.
Na kwa nini kuingia na wewe ni director mkubwa?
Sijapata taarifa kulingana na mazingira niliyokuwepo, so sikupata taarifa, lakini kama nafasi ipo naweza nikaingia.
Hukupata taarifa kivipi? Maana hapa hili ni shindano la nyumbani na wewe ni director wa nyumbani, na kwa nini usiambiwe hiyo taarifa?
Yani taarifa zilikuja mapema kabla ya hii, kwa wakawa wameahirisha, lakini sasa walivyoleta tena taarifa mara ya pili nilikuwa tena sibezi sana kule. So nilivyorudi tena hapa nyumbani kaja kusikia kwamba huku mambo yanaendelea, maana nilikuwa sipo kwenye haya mazingira.
Na kwa nini ukaamua tu kuyapotezea, na wakati unajua kwenye shindano ndo unaenda kutuonesha kiasi gani unaweza kuliko wengine?
Kuweza tunaweza, kuweza tunaweza, ila tu kifupi ni kwamba bado muda upo, so ndo tunaingia bado mwakani, tutafanya mambo makubwa. Lakini ndio maana nimesema kwamba kama muda bado upo tutaingia kwenye hiyo nafasi, kwa sababu kazi tunazoziona tu ni za kawaida, yani sio lazima mpaka tuingie au tusiingie, kwa ni kawaida.
Kuna neno umesema kwamba kazi unazoziona za kawaida. Ina maana hapa nyumbani kazi zinazofanyika ni kazi za kawaida sana kwenye viwango vyako, au unasemaje?
Ni za kawaida kwa sababu kila kitu kina future. Unajua sometime kuna muda tunafanya kazi za hapa hapa, sawa, kuliko kufanya zile kazi za kusema kwamba nafanya kazi ili kwamba nionekane sehemu. Kwa hivyo ni vitu viwili ambavyo viko tofauti. Sasa sisi kidogo ambapo tunafanya kazi kwamba zionekane sehemu ni tofauti na mtu anafanya kazi ionekane hapa hapa. Ndio maana nimesema kwamba kazi yenyewe ni ya kawaida, lazima tunaweza tukaingia kwenye hayo mashindano.
Au kwa kuwa we kazi zako ni kubwa na ni nzuri zaidi ndio maana hata hujashirikishwa, au vipi?
Yote inategemea, kwa sababu kwenye hizi kazi huwaga kuna kitu kinaitwa ubishi. Ya, usipokuwa na ubishi pia usipokuwa na wivu ndani yako ya kazi, sawa, lazima mambo hayawezi yakaenda. Kwa hiyo ni hivyo.
Kwa hiyo umesema kwamba kuna kuwaga na kaubishi, haujamalizia kama kabifu fulani au?
Yaani ubishi wa kazi, yani Director Zix amefanya hivi na mimi natakiwa nifanye hivi. Sijui kama unanielewa. Fulani amefanya hivi na mimi nifanye hivi.
Asante sana mpenzi mtazamaji, najua ulikuwa nami, niite Beatrice, wengi wanapenda kuniita Superwoman. Leo tulikuwa na kaka yetu mzuri anaitwa Director Zix.